Mimi wacha majanki Babu Sefu. Sasa mimi kama niko hivi sasa hivi, wao sio utakuwa watu wazima nao wameshaingia Babu Sefu.
Washazeeka sasa hivi, bado wako jela, washazeeka.
Wako jela. Alafu naambia wamekuwa namba namba ile mbaya huko jela. Yaani wamechukua namba zote za Kisauzi Afrika, yani sasa hivi ni namba namba kinoma jela.
Na maana mpaka wakitoka zote wana vyeo, sio namba zetu za kibongo pa 45.
Anakuambia nani? Leo, unaambia wajomba sasa hivi kama wabuju wewe unaambia 26 ile kinoma noma. Jela watu wanaokwenda wanaokamatwa wakiletwa huku ndio wanaonipa story.
Eh.
Bwana ndugu yako Buju yuko Pollsmoor, tumemwacha Pollsmoor. Anaambia da sasa hivi Buju kawa 26 kinoma noma. Yaani kama kazaliwa pale. Na rangi yako kama yako hiyo. Yaani kala hadi tosha ukimuona. Babake alikuwa meneja bandari Tanga.
Mm.
Babake mzazi alikuwa meneja bandari Tanga.
Madawa nuksi na wizi nuksi,
Sefu vitu no. Sasa madawa yaendane na wizi. Na ndio ilivyo. Kwa sababu wewe utakapokuwa unavuta madawa kwa wingi, hutoweza Babu Sefu kila siku kuipata hela katika njia ya haki, haiwezekani.
haki.
Sasa ni lazima uingie kwenye njia ya shortcut. Sababu si unaitaka hela kila siku.
Na kwa sababu sisi ni maskini, lakini kama wale matajiri, unakuta mtu matajiri wala na wa madoni wana hela, wanavuta madawa yao mazuri na wanafanya kazi na wanaishi miaka nenda yanamua
Na mwisho wake anakufa, yanamuua. Atakwenda overdose tu. Sio kina Whitney Houston huko. Wamarekani walikuwa wanaimba nyimbo, kenda overdose imemuua. Wengi na maana ukiona mihela mingi sasa utaona mimi ndani, ngoja nikae na kilo 2, kilo 3 ya unga. Niwe mimi napemesa tu.
starehe
Sasa wewe utajiongezea kila siku dozi inazidi. Leo wala gramu 5, kesho utakaule 10, kesho kutwa utakauvute 15. Sasa vile unavyoongeza kwenye mwili na yale madawa yanakaa. Sasa siku utakuja kusema leo ngoja nile hii gramu 50. Basi ndo siku ile watu wanakukuta
mitingo mara moja kwa moja hujaamka.
hujaamka tena. Mimi na kicha wangu mmoja, mjomba wangu Pakistani, au sio eh? Watu walikuja kumuona kafa siku ya 4. Alikuwa akikaa, manake si gorofa hivi, watu wanapanda juu, yeye kaekwa pale chini mlinzi kwenye mlango. Au sio bwana? Manake ile gorofa lenyewe pia la mzee wa madawa na mashamba huko.
Mm.
Sasa yeye kaekwa pale mlinzi chini bongo, mbongo.
Mm.
Basi pale anavuta unga pale chini. Zinapita hata inapita wiki moja hajaenda chooni kunya.
Mimi ni unga tu
Unga tu pale pale, na ukila unga kula kidogo, kunya hata usikii mavi yakikuuma.
wala mkojo.
Hauinuki. Yaani watu wanapita pale mlangoni, yeye amwangalie tu nani anapita, ndiye au siye. Siku tatu ndo nakuja kujua pale kwenye kiti kafa. Maanake alikuwa anavaa miwani. Sasa kakaa pale kwenye kiti watu wanapita, bwana Babu Sefu. Poa bwana, tunapanda juu. Yakanyamaza kimya. Watu wanajua yuko hai.
Mm.
Kumbe mtu roho ishaondoka.
Shaondoka tayari,
Siku ya tatu anakuja mshikaji wake. Oya vipi?
namshika tu hivi chini.
Arubu vipi? Mbona ukalegea au amtegea puf. Bwana Arubu kisha kufa. Yaani hiyo kisha kufa kuja kuangalia pale kwenye kiti ana mikoko kibao ya unga. Kapuna tu hiyo, atia puani tena. Sasa tunaogopa unga kutia puani, ndio dakika 2 tu akuwa, kwa sababu unaingia mbichi. Yaani wewe waweka hapa tu na kijibomba, weka tena hapa huku ageuzia, atia pua hii, wachukua sigara yako, kitu kiko huku, chengine kiko huku kwenye roho, asikia uchungu kama hujawahi kuuona duniani. Wateremsha tu mate. Hiyo wenyewe ndio itakarwa. Yaani ule uchungu ule inaitwa karwa.
Karwa.
Yaani ikiingia tu tumboni utasikia tumbo lalia. Ona hapa kweli karwa imeshaingia. Hapo kama una pakti hata 4 za sigara ujue zinaisha. Yaani wewe wawasha tu, wapandishia tu.
Sasa
Uongei na mtu, mtu atapita hapo amwangalia tu, hata ule mdomo kuinua mzito au inuki.
turudi pale kwenye siku ya nne kutaka kurudi kwa Mr. Lee. Sasa mshasambaratisha vitu vyote.
Siku ya 4 Babu Sefu pale ndo ajomba anambia bwana mimi narudi zangu mtaani. Da, mani Kajole, mimi babu kubwa ndugu yetu umenisaidia, umetusaidia sana. Umetusaidia bwana, wewe mkono wako mwepesi kwenye spana. Yaani faster faster si wenyewe mpaka tumkodishe fundi mmoja wa kikala hadi ndo inakuwa Lakini hatutaki umbea, maanake hawa makaladi wakituona sisi tunapiga hela, hawa wanakwenda kuwatonya polisi.
Faster. Polisi.
Kuna manake pia kuna polisi wa namba namba huko.
Mm.
Ushanielewa? Wako polisi 26 wa kikaladi.
Mm. Ambao watafuta pesa
Yani akaenda akitonywa tu kule, anaambia wapi pale, analengeshwa. Naye akija haji kwa habari ya kupeleka mtu mahakamani, anakuja kwa hela 26.
kama kwetu vile
Polisi wa South Africa siochukua hela, muogope Kaburu.
Mkaburu eh?
Kaburu hana mpango na hela. Kaburu yeye kanyoka mstari, hataki hela, hataki nini.
Yeye kanyooka,
Naambiwa. Basi naambia bwana, wewe kichwa wangu babu kubwa bwana. Sasa unatuambia? Nikamwambia mimi niwaambia nini? Kwanza ujue mimi umeniuzi ile mbaya wewe Jaega kuja kunichukua bila kuniambia wanipeleka wapi. Naambia acha habari hizo Kajole bwana. Mimi nikwambia alafu tukatae. Wewe staili zako kutukataa. Na kuanzia sasa hivi ujue, yani sisi tukija wewe unatukataa na sisi tutakuja hivyo hivyo, tutakuja kufuata hata mpaka kwa mwindi wako tutakuja. Kwa sababu wewe si ndugu yetu. Hata kwa mwindi wako sisi tutakuja.
tutakubeba.
Na tutakusubiri mpaka unamaliza kazi. Nikamwambia ndugu yangu mmenipania mpaka kuniharibia si. Nikamwambia sasa hivi ndio tutakwenda mwendo huo si. Nikamwambia poa tu bwana. Poa poa. Bwana Buji mpeleke mshikaji huyo. Buju achukua ndani ya gari anipeleka, ambia bwana Mani Kajole kuna 15,000 hii hapa, zuia ndugu yangu. Kaikunja hela nikatia mfukoni. Ndio akanileta mpaka Rylands kule. Sasa nimekaa pale kwa mama wa Kihindi pale nilipopigia simu pale walipokuja kunichukua kuniita pale kwenye call box pale.
Mm.
Nimekaa nawaza nitaingia vipi nyumbani kwa Mr. Lee.
Nne nzima.
Leo siku nne hizi siku wapi alafu wala sijapiga simu. Lakini nikasema wacha nende. Tata huyo kama saa 10:10 naenda pale home, Mr. Lee hayupo. Lakini mkewe yupo Maimuna. Anambia Abdul, where are you? Nikamwambia I was in Cape Town. Where in Cape Town? Bob Makiri. Unajua pale Cape Town, eh? Pale pale Cape Town kuna kitongoji kimoja tu kinakaa makaladi.
Mm. Mm.
Kinaitwa Bob Makiri. Kiko juu ya mlima. Sasa pale Bob Makiri huyu mjomba wangu alikuwa hapo hapa, yupo hapa Alfani, au sio eh?
Mm. Mm.
Pale ana mwanamke mmoja kazaa naye watoto wawili mapacha.
Wawili.
Nikamwambia mimi nimeenda Bob Makiri. Abdul, you know Bob Makiri? Nikamwambia yeah, I know. There is my uncle, he's got two children there. So what is happening? Nikamwambia the one of the children of my uncle is passing away. So we was finishing the funeral. All. Nikamwambia yeah, it's already finished. Yeah. Okay, Abdul, huyo akaingia zake ndani. Kumbe anaingia ndani mule. Dakika hiyo anamwambia mumewe, si.
Mm.
Anampigia simu Mr. Lee. Mr. Lee, huyu karudi bwana Abdul karudi.
Shakuja huyo
Anambia Abdul karudi, alikuwa wapi? Anasema alikuwa yuko Cape Town Makiri. Ah, okay, leave him. I'm gonna come to talk with him. Niko zangu ndani nimepumzika. Nikaa mpaka saa 2 usiku Mr. Lee sijamuona. Nikalala. Ilikuwa inaamkia Jumatatu hiyo. Kulala. Asubuhi tunamsikia Mr. Lee. Abdul. Nikatoka, salamu alaikum. Ambia, I don't want your greetings. First I told me, where are you? 4 days. And then now you come, you give me the greeting. Assalamu alaikum. What does it mean of that? You going somewhere even you don't told me. Maimuna told me you was going to the funeral. But before, not that the day you going, before you already come back and you told us. So how are you going to believe it? Bab Sefu nilinyamaza kimya. Akanambia, Abdul, you still be liar. You going to get a shooting somewhere. And even me, I never going to find you to looking for you. Remember the day I come into the Pollsmoor prison to looking for you. You remember? Nikamwambia, I remember, Mr. Lee. Anambia, next time, even you can be in mortuary, I never come. Passport also, I never come. I'm going to say, Alhamdulillah. Of course, Abdul, you put the cotton on your ears. Yani kwamba nimetia pamba kwenye masikio, ananiambia nimetia cotton kwenye masikio.
masikio, ukifa haya.
Mimi siji hata mortuary siji.
Alhamdulillah, you are in home again.
Mm.
Nimemaliza naye pale.
Mm.
Babu Seif.
Haya jamani, nasema amemaliza naye pale kwa leo, tunaishia hapa au tunarekodi baadaye tena usiku?
Yesterday, Babu Seif.
Mm.
Maisha hapo kesho.
Haya, kwa leo tunaishia hapa pia, lakini msisahau kusubscribe, pia msisahau kuchoose na kucomment pia. Au kuna chochote cha kuambia wadau ambao wanatusikiliza kupitia YouTube channel yetu?
Babu Sefu, mchuambia wadau na yoyote anayeangalia channel yetu ya maisha ya ughaibuni, awaombee sana heri, yani wale ambao wamekuwa ni wateja wa madawa ya kulevya, awaombee heri na Mwenyezi Mungu awatoe huko.
Mm. Mm.
Na hata mtu akiwa na ndugu yake asimchoke Babu Sefu.
Mm. Mm. Mm.
Kuna sehemu atafikia, atakuja atasikia na atajua kipi anachokifanya kibaya.
Mm.
Yani wasichoke ndugu zao ambao ni wateja.
Mm.
Yani waweze kuwapa mikono ya heri na wasiache kuwapa usia.
Mm.
Kwa sababu wenyewe wanajua kwamba hili nililoliingia ni baya, lakini uwezo wa kulitoka kama alivyoingia hawezi.
Mm. Mm.
Kwa sababu kuingia ni rahisi, lakini kutoka ni ngumu Babu Sefu. Sasa wachukue utaratibu tu wa kuambia ndugu zao, jamaa zao, marafiki zao, majirani, watoto wa marafiki, wa ndugu, wawape usia tu mzuri.
Mm. Mm. Mm.
Wasiwanyanyapae na wasiwaweke mbali nao. Maanake unapomweka mtu mbali Babu Sefu, mtu wa unga ana tabia ya kukimbia ukweli.
Mm.
Yaani mtu wa unga anawakimbia watu wake yeye mwenyewe, sio watu wanamkimbia yeye mtu wa unga. Yaani mteja yeye mwenyewe ndo anakimbia kwao.
Mm. Kimbia kitu kizuri akitaki.
Akitaki, yani hicho ndo anachokimbia. Hata kama anakula hapa kila siku, lakini mwisho wake ataondoka hapa, atakwenda kukaa sehemu hali hapati chakula, yeye anachopata anakula unga tu.
Mm. Mm. Wala hana sema kula nzuri. Basi
Yani kataka uhuru tu wa unga. Sasa yani naomba sana yani watu ni ndugu zao, jamaa zao wanaotumia madawa kulevya, muwawape encourage tu taratibu, watakwenda wataelewa.
safi. Mm. Mm. Mm.
Na kama sasa hivi kwa Tanzania imeingia neema yani ya mtumia madawa ya kulevya aache, anaweza akatumia methadone.
Methadone ya
Akawa ameacha madawa yani, ana recover tena upya yani anarudi.
madawa ya kulevya. Taratibu, serikali yetu sikivu imeweza kuleta
Imeweza kuelewa. Sehemu nyingine hakuna ili Babu Sefu. Kila mtu ananunua methadone kwa hela yake.
kwa laka, lakini serikali ya Mama Samia
Inanunua methadone na kuwapa warahibu warudi tena warikave. Wanywe dawa warikave ili waendelee na maisha mengi ya kawaida, kuingia katika jamii kufanya kazi kama wengine.
mengine wengine. Kwa hiyo tunaomba serikali yetu izidi kutuunga mkono na kusikia kuwapa watu madawa ya methadone
Kuwa na uelewa na kusikia kuwarudisha katika recovering nyingine mpya.
recovery nyingine ya. Basi sawa, hatuna zaidi inshallah. Tunashukuru kwa hicho. Tunashukuru pia serikali yetu kuwajali watu kama hawa ili kuwapa dawa za methadone pia. Tunashukuru sana serikali yetu ya Mama Samia izidi kuendelea kutoa dawa hizi, hospitali ziwe mbalimbali, ziwe kata Tanzania nzima kwa ujumla, ziwe kata, iwe hospitali ya mkoa, hospitali zote mradi ya wilaya,
Tanzania nzima, na wilaya, ili watu wapate kupata huduma, siwe mbali yani, ndio watu watarecover vizuri Babu Sefu.
kupata huduma zaidi ya methadone. Basi kwa leo tunaishia hapa. Pia msisahau kusubscribe, pia msisahau kuchoose na kucomment pia. Na kwa wale ambao mnataka namba zetu ni 0713 21 24 34, na pia tuna namba pia ya Voda ni 0756 21 24 35. Hizo ndo namba zetu pendwa. Unaweza kutucheki WhatsApp pia, zinapatikana zote mbili WhatsApp, unaweza kutupigia pia kawaida pia, hata WhatsApp unaweza kutupigia kwa namba hizo hizo pia.
Inshallah. Kila la heri.